Na umisheni kimataifa. Basi ni baba yetu Bishop George Musa, hebu tumpigie makofi mengi sana.
Pastor George is our pastor here, and he has been managing the churches in Mozambique, Congo, and everywhere.
Lakini siwezi kwenda nafasi ya tatu. Bishop George Musa anafanya kazi na pacha wake ama mtu wake wa karibu sana ni mama yetu Imelda George Musa, naye asimame atupungie mkono.
Also, our mother, Pastor George's wife, she is there.
Lakini pia niweze kumtambulisha mkurugenzi wa chuo chetu cha International Mission and Evangelism School. Mkurugenzi huyo ni mimi Mchungaji Faustin Misinzo.
Also, we have our director of the College of International Mission and Evangelism School, that is Pastor Misinzo, the one who is introducing people. He's the one who is the director.
Lakini pia tunao wageni wetu wazuri sana na viongozi wetu wametupa heshima kutembelea katika sherehe yetu. Hao si mwingine ni mwangalizi wetu wa Tanzania Assemblies of God wa section ya Mtwara Mikindani, mwangalizi Vitalis Kawau, naye asimame atupungie mkono.
We have also our overseers of Mtwara region for TAG.
Yeye ameambatana na katibu wake wa section anaitwa mchungaji. Amefuatana na katibu wetu wa section anaitwa Joakim Clemens Mbuya, naye asimame atupungie mkono.
Also, Pastor Mbuya is here, the secretary of our section.
Lakini katibu wetu wa section amekuja na mke wake, naye asimame atupungie mkono.
He is along with his wife.
Lakini pia tunaye mchungaji Katalama Janet, naye asimame atupungie mkono.
We have also our treasurer of the section, Pastor Janet Katalam.
Hawa ni viongozi wetu, ili tuwe salama kwenye section yao lazima tuwatambulishe. Haleluya.
So we have to introduce them.
Lakini pia tunaye kwenye meza kuu missionari wa Mozambiki na mchungaji Samuel Madai, asimame naye atupungie mkono missionari.
We have also Pastor Madai, the missionary.
Pia ni mwalimu wetu wa chuo.
He also the teacher of the college.
Lakini pia tunaye missionari na mwalimu na mwanzilishi yo, karibu pia missionari Madai kutoka Mozambiki, ama hapo Madango, amekuja na mke wake mzuri, naye asimame atusimamie apunge mkono.
Also Pastor Madai along with his wife.
Kwa kweli mchungaji akasema akubali. Lakini pia tunaye missionari kutoka Kongo na mwanzilishi wa makanisa kule, pia ni mwalimu, ni ndugu yetu missionari na pia mwanzilishi wa makanisa yetu ya kule Kongo, ndugu yetu Koi Peter, hebu tumpigie makofi.
We have also our missionary, Pastor Koi, who will be there in Congo.
Amina, huyu ni missionari pia na mwanzilishi wa makanisa kule Kongo.
He is a missionary. He has started churches there in Congo.
Pia tunaye mkurugenzi wa Global GDT ndugu Steven Mcharo.
Also, we have the director for Global EGT, Stephen Mtukwi.
Amen. Pia nipende kuwatambulisha wachungaji wote mliotutembelea, naomba msimame mtupungie.
May I also introduce, just to wave to the people. We have Pastor Thomas.
Nimefanya tuwe hapa, hebu niwasimamishe sasa. Tunapowasimamisha hao tuongeze makofi mengi, shangwe na vigelegele. Tunao wahitimu wetu wazuri au wamishonari na wainjilisti wa kimataifa pale walipo, wasimame watupungie mkono.
And we have our great students who are in the meeting today.
Tuongeze makofi.
Those who are standing up, may we clap hands for them.
Lakini pia kwaya zote zilizotutembelea pia naomba tupungie mkono pale mlipo.
Also, our choirs that have been with us.
Na mwisho kabisa, nipende kuwakaribisha watu wote,
And lastly, I would like to welcome all people.
jisikie vizuri, jisikie kuwa na amani kwenye sherehe yetu ya mahafali. Kwa hiyo Karibuni sana kwa jina la Yesu.
Just feel free in this ceremony. We welcome you in the name of Jesus Christ.
Asante.
Thank you. Jamani, makofi kwa ajili ya utambulisho huu. I think now we know. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa sababu tuko nyuma ya wakati,
Because we are out of time,
so ninaomba tuendelee na matukio ambayo yapo kwenye ratiba.
so let us continue.
Ratiba zetu ziko chache, kwa hiyo yule ambaye anazo anaweza
Share this our schedule wherever you are, because it's few.
Okay, tukio letu linalofuata ni wimbo wa Kireno.
The next is a Portuguese song.
Wimbo huu wa Kireno utaimbwa na wahitimu wetu.
And this Portuguese song will be sung with our graduates.
Kama tulivyosema, hawa ni wahubiri wa kimataifa, wa mishonari.
As we have said, these are international preachers.
Na sehemu mojawapo watakayoenda ni Mozambiki,
And the one of the place that will go is Mozambique,
ambako kule lugha yao ni Kireno.
where they used Portuguese language.
So they want to show us a little
Wanataka kutuonyesha hapa
what they have learned about Portuguese.
walichojifunza kuhusu Kireno.
So we will welcome them.
Tutawakaribisha, wataimba wimbo katika lugha ya Kireno.
They will sing a song in a Portuguese language. And now before that, I would like to welcome Pastor Madai.
Kabla ya hapo, napenda nimkaribishe Mchungaji Madai,
He will give a short elaboration on this song.
atatupa maelezo kidogo kuhusiana na huu wimbo.
Welcome, Pastor Madai.
Karibu Mchungaji Madai.
Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Ladies and gentlemen, praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ni siku njema kabisa ambayo Bwana ametupa,
It is a good day that God has given us.
siku ambayo tunafurahia graduate kwa ndugu zetu ambayo walikuwepo muda mwingi wakiwa shuleni
The day that we are celebrating our fellows that who were here.
na wanaenda kuonyesha umahiri wa yale ambao wamejifunza. Sasa hivi wanaenda kuimba wimbo wa Kireno wa kuabudu,
So they are showing what they have learned throughout. Now they are going to sing that song in Portuguese language.
na wimbo huu unasema Roho Mtakatifu
And this song is about Holy Spirit.
ni msaidizi,
He is our helper.
na ndiye alileta moto siku ile ya Pentekoste.
And He is the one that brought fire in that Pentecostal day.
Ni wimbo unaimbwa katika roho, wimbo unaimbwa kwa kumwabudu Mungu. Ukikaa kwa makini, unaweza ukajaa Roho Mtakatifu hapo hapo.
It is the song that is sung spiritually.
Kwa hiyo tafsiri yake ndio hiyo kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi, naye ndiye alileta moto siku ya Pentekoste.
The meaning of that song is that the Holy Spirit is our helper. He's the one who brought that fire in that Pentecostal day.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mchungaji wetu Bishop George
Our Pastor Bishop George,
atasimama kwa ajili ya kuweza kufafanua.
He will emphasize more.
Baada ya kusoma ndiyo atasimama kwa ajili ya kufafanua yale ambayo yamekwenda kusoma.
After reading, He will elaborate.
Kwa hiyo niwakaribishe wale wasomaji wa ile historia fupi
I would like to welcome those who are going to read those short history
waweze kutusomea hii historia fupi.
to read the history.
I welcome them.
Amen.
The short story will be read in Swahili and also in English.
Historia hii fupi itasoma kwa Kiingereza na Kiswahili.
As you know, we have some participants here who does not know Swahili, so they have to be taught in English. That's why we are doing like this. Also, this is an international mission, so we have to use different languages.
Kama tunavyojua kuna watu wengine hawaelewi Kiingereza na wengine hawaelewi Kiswahili, hivyo ndio maana tunasoma katika lugha mbalimbali, na pia ni kwa sababu hiki ni chuo cha kimataifa.
Thank you.
Asante.
We welcome our readers to read the short story.
Bwana Yesu asifiwe. A paz do Senhor.
Praise the Lord.
A paz do Senhor.
Praise the Lord.
Historia fupi ya Global Disciples Alliance Mtwara na International Mission and Evangelism School.
Brief history of Global Disciples Alliance Mtwara and International Mission and Evangelism School.
Ushirikiano wa wanafunzi wa ulimwengu na shule ya kimataifa ya umisheni na uinjilisti.
Cooperation of Students of the World and International School of Missions and Evangelism.
Tarehe 28 Oktoba 2023.
28th October 2023.
Global Disciples Alliance iliingia mkoa wa Mtwara mwaka 2015, ilipokelewa na Askofu George Musa. Kutokana na Askofu George kuwa na majukumu mengi ya jimbo, alimteua Askofu Charles Tetewa ambaye kwa wakati huo alikuwa katibu wake wa jimbo kwenda kusoma masomo ya GDT Dar es Salaam, na baada ya kuhitimu masomo alirudi na kufungua darasa la kwanza kwenye chuo chetu cha kupanda makanisa wilaya ya Masasi Ndanda mwaka 2017.
Global Disciples Alliance entered Mtwara region in 2015. It was received by Bishop George Musa. Due to Bishop George Musa having many state responsibilities, he appointed Bishop Charles Tetewa, who at that time was his state secretary, to start GDT in Dar es Salaam. And after graduating, he came back and opened the first class at our college in Masasi District, Ndanda, in the year 2017.
Tena Askofu George Musa alimteua Reverend Peter Mbwambo akiwa makamu askofu wa jimbo la Mtwara kwenda kusoma kozi maalum ya uongozi inayojulikana LEAD katika Global Disciple Alliance jijini Dar es Salaam.
Again, Bishop George appointed Reverend Peter Mbwambo, who was the Vice Bishop of Mtwara Province, to start a special leadership course known as LEAD at Global Disciples Alliance in Dar es Salaam.
Mwaka 2019 alimpeleka mchungaji Faustin Misinzo kwenda kusoma masomo ya SPD huko Dar es Salaam, na mwaka 2019 Askofu Peter Mbwambo aliteuliwa na Global Alliance awe facilitator wa ukanda wa pwani ya Tanzania kaskazini na kusini, nyanda za juu, pamoja na kusimamia nchi ya Komoro, Madagascar na Mauritius.
In 2019, he sent Reverend Faustin Misinzo to start SPD in Dar es Salaam. And in 2019, Bishop Mbwambo was appointed by the Global Disciples Alliance to be the facilitator of the coastal zone of Tanzania in the north and in the southern highlands, as well as overseeing the country of Komoro, Madagascar, and Mauritius.
Na mwaka 2023 Askofu George Musa alimpeleka Shemasi Stephen Mturi kuhudhuria masomo GDT.
And in 2023, Bishop George Musa sent Deacon Stephen Mturi to attend classes at GDT.
Kutokana na Global Disciples Training, Askofu George Musa alipata msukumo wa Roho Mtakatifu Shule ya kimataifa ya umisheni na uinjilisti wa kujitegemea ambao tayari wameanzisha makanisa na tayari darasa hili la Global Disciples hivi leo linaenda kuwatunukia vyeti wanafunzi waliopata mafunzo maalum.
As a result of Global Disciples training, Bishop George Musa was inspired by the Holy Spirit to establish an international mission and independent evangelism school that has already established churches, and already this Global Disciples class today is going to award the certificates to the students who have received special training.
Tupige makofi.
Let us clap hands for that success.
Pia shule ya kimataifa ya umisheni na uinjilisti ya kujitegemea itawatunukia wahitimu 15 vyeti baada ya kufuzu mafunzo yao. Na mwaka 2024 Juni tutafungua shule hii nchini Mozambique pale mji wa Nampula.
Also the Independent International Mission and Evangelism School will award 15 graduates with certificates after completing their training. And in 2024 June, we will start this school in Mozambique in the city of Nampula.
Na tayari tunao wanafunzi 30 nchini Kongo na mwezi Oktoba 2024 darasa litaendeshwa tena.
We have 30 students who are ready to attend this school, and we expect in October 2024, the class will be held also in the country of Congo.
Mafanikio ya masomo ya Global ni makubwa sana kwa wachungaji na watumishi mbalimbali katika nchi ya Tanzania na Mozambique, kwani tunazo shuhuda nyingi sana kutoka kwa wahitimu waliohudhuria mafunzo haya ya Global Disciples. Mmoja ni ule wa mchungaji mmoja aliyehudhuria mafunzo ya Global Disciples 2019, ni mchungaji Albino Kasamo kutoka nchi ya Mozambiki, jimbo la Nampula.
There have been so many benefits of global studies to various pastors and servants of God in the country of Tanzania and Mozambique, as we have so many testimonies from the graduates who attended this Global Disciples training. One of them is that of Pastor Jabelino Kasamo from the state of Nampula, Mozambique, who attended the Global Disciples in 2019 training.
Baada ya kurudi Mozambique, alifanyia kazi somo la SPD, Small Business Development, ya biashara ndogo ndogo, mafunzo yanayomwezesha mtu anapoenda kupanda kanisa na hakuna mtu wa kumsaidia, ile shughuli au biashara atakayofanya au ujuzi utamwezesha kupata mahitaji kama neno linavyosema Matendo 20:34.
When Reverend Kasamo returned to Mozambique, he worked on the subject of SPD, which means Small Business Development. That is the training for small business, the training that enables a person when he goes to plant a church and there is no one to help him, the activity of business he does or the knowledge he has will enable him to get the needs, as the word says in Acts 20:34.
Huyo mchungaji wa Mozambique baada ya kumaliza kozi hapa Tanzania alirudi Mozambique na kuanzisha miradi mingi ambayo hivi sasa inamsaidia kwenye familia na huduma zake.
After completing the course here in Tanzania, the Reverend Kasamo from Mozambique returned to his country and he started many projects that are currently helping him with his family and the ministry.
Na mafanikio mengine, tayari tumepata wamishonari wa kujitegemea wawili walio tayari kwenda nchi ya Kongo.
Other successes are, we have already found two missionaries who are ready to go to Congo and Mozambique.
Huyo wa Kongo ataondoka mwezi wa Novemba tarehe 15, 2023, na mwingine wa Mozambique ataondoka mwaka 2024 mwezi Mei. Haya yote ni mafanikio ya mafunzo ya Global Disciple Alliance.
The one to Congo will leave in November on 15, 2023, and the other to Mozambique We live in May 2024. All these are the success of Global Disciples Alliance training.
Maombi yetu kwa mkurugenzi mkuu wa Global Disciple Alliance, tunaomba kibali cha kuanzisha madarasa haya katika nchi hizo za Mozambique na Congo, kwa sababu tayari tumepata wamishonari wanaoweza kusimamia madarasa.
Our request to the Director General of Global Disciples Alliance, we are requesting for the permission to start these classes in the countries of Mozambique and Congo, because we have already found the missionaries who can manage the classes.
Ukizingatia nchi hizi zinahitaji mafunzo, kwani kumekuwa na changamoto ya vita, kuna uhitaji wa mafunzo, kwani watumishi wengi hawana elimu ingawa wana wito, ardhi wanayo, vitu vya kufanya na kuingizia mapato, ila bado wanangojea misaada kutoka nje. Hivyo mafunzo ya Global yatawatoa katika kungojea misaada na wafadhili kutoka nje nchi zao.
These countries really need training as they have been facing unending wars due to the political instability of their countries. Many servants in those countries have calling, but they don't have education. They have land and other resources, but they are still waiting for the aids from abroad. It is our hope that global trainings will open their mind not to wait for the aids and donors from outside their countries.
Mwisho, tunatoa shukrani kwako Facilitator Bishop Peter Mbwambo kwa kukubali kuwa mgeni rasmi wa hafla hii fupi.
Finally, we thank you, Facilitator Bishop Peter Mbwambo, for agreeing to be the guest of honor on this short event.
Pia shukrani nyingi kwa viongozi wote wa Global Disciple Alliance.
Also, many thanks to all leaders of the Global Disciples Alliance.
Ni mimi katika utumishi, mkurugenzi wa elimu wa International Mission and Evangelism School, Reverend Faustin Misinzo.
It is me in the Service Education Director of International Mission and Evangelism School, Reverend Faustin Misinzo.
Naomba kuwasilisha.
Thank you. Basi makofi mengi wanapowasilisha hii ripoti. Many claps due to the handling of this report to our director. Tunaweza tukakaa. Makofi mengi kwa ajili ya historia hii ambayo tumesikia. Basi mwaji wetu Pastor George kwa ajili ya ufafanuzi wa ripoti fupi ambayo tumeisoma.
I would like to invite our Bishop Pastor George for more elaboration.
Leo ni siku ya furaha kweli Tanzania.
It is a day to be joy in Tanzania.
Nilikuwa ninatamani miaka mingi haya mambo yatokee hapa,
I was wishing these things to happen here
kwa sababu tumeyafanya kule Kongo na Mozambiki
because you have done this in Mozambique and Congo for several years.
kwa miaka mingi. Lakini nizungumze kwa habari ya kama ilivyosema historia fupi ya Global,
But let me elaborate as the story has been heard here.
imejieleza wazi.
It has spoken and it is widely understood.
Labda nizungumze maneno machache tu kwa kukazia.
Let me speak short word for emphasizing.
Kama historia inavyosema, inavyojieleza, niligundua baada ya kuokoka miaka 34 iliyopita
As the story speaks for itself, I determined when I was born again some years back
kwamba kila mtu aliyeokoka ni missionary.
that everyone who is born again is a missionary.
Yaani kila mtu aliyeokoka ni missionary.
Everyone who is born again is a missionary.
Tunaposema ni missionary, ni mtume.
Is an apostle.
Unatumwa na Mungu kufikia eneo ambalo halijafikiwa.
You are sent by God to reach the unreached areas.
Na jambo hili halifahamika, nafikiria kwamba wamishonari ni watu weupe au watu labda mtu anayetumwa na taifa lake kwenda sehemu fulani kufikia mataifa kwa Injili.
Before we knew that this missionary work is for whites only.
Lakini umishonari unaweza ukawa ni mkulima, mfanyabiashara, mfanyakazi, hata mwanafunzi.
The missionary can be for anyone, a farmer, A student, anyone can be a missionary.
Na mimi nilipookoka sikujua kwamba ndani yangu kuna roho ya utume au ya umishonari,
So when I was born again, I did not know that there is that spirit of being a missionary.
lakini nilisukumwa kusaidia kanisa la jirani.
So I was pushed to help my nearby church.
Hilo kanisa walikuwa wanaabudia kwenye nyumba.
That church, they were worshiping in the house.
Nilipofika pale nilipata msukumo wa kumuuliza mchungaji,
So when I arrived there, I got the push that I was inspired to ask the pastor, why are you worshiping within the house?
kwa nini mnaabudia kwenye nyumba? Akasema hatuna kiwanja.
They say we don't have a plot.
Kwa mara ya kwanza nilisikia sauti ananiambia, wewe utanunua kiwanja
For the first time I had the calling that I have to buy the land for that church.
alafu wewe utajenga.
And you are the one to build that house.
Na niliyafanya hayo.
And I did that.
Ninashukuru kwamba tulijenga lile jengo ndani ya mwezi mmoja
I thank God that we built that structure in 1 month
kwa kutoa pesa yangu
through you, by using my money, through my pocket.
kutoka mfukoni mwangu. Wakati nimelijenga lile jengo,
When I constructed that building,
ndipo niliposikia sauti kwamba utaifanya kazi hii maisha yako yote.
it is when I heard that calling that I will do this job forever.
Ndipo nilipotambua kumbe unaweza ukafanya umishonari au utume hata kama ukiwa ni mfanyakazi.
So that's when I know that you can do the missionary work even if you are a worker, you are employed somewhere.
Kwa hiyo baada ya kukaa miaka yote 34
So after staying for all those 34 years,
ndipo nilipobeba mzigo
then I carried road in my heart
wa kupanda makanisa.
of planting churches.
Nakumbuka nilikuja huku kusini kwa miaka hii ya nyuma, kulikuwa kuna makanisa machache sana.
I remember I came here in the southern area, there were few churches.
Lakini tunamshukuru Mungu tulipanda makanisa
I thank God that we planted churches.
mpaka jimbo likakua.
And until this time when you see the provinces is growing.
Lakini Mungu alitupa neema kwenye nchi ya Kenya, South Africa, Burundi, Congo, Uganda na Mozambiki.
God gave us a grace to enter in several countries, South Africa, Congo, Mozambique, Kenya.
Sasa hiyo huduma ya utume
So that serves that ministry, apostolic ministry.
sio kwamba unategemezwa na mtu, ni moyo ulioko ndani.
It is just because of the heart. It's not that you are supported by someone from outside.
Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akawa mishonari au mtume mahali popote akaenda.
So anyone can be a missionary, can go anywhere.
Na hata kwenye mafunzo haya ya Global yanafundisha sana kujitegemea, kufanya umishonari wa kujitegemea, kupanda makanisa.
Even in this training, in the training of global training, they are teaching very well on how to be independent.
Kwa hiyo lazima tujitathmini.
So we have to evaluate ourselves.
Unawaza kufungua kanisa, hata kama sio mchungaji, lakini unaweza kwenda kufungua kanisa au kutegemeza makanisa.
Even if you are not a pastor, you can think to plant a church.
Mwaka 2015 baada ya kushirikiana na Global na kujifunza mafunzo,
In 2015, after cooperating with Global and studying through their trainings,
niligundua kwamba mtu yote anaweza akafanya umisheni wa kujitegemea.
I learned everyone can do the missionary work independently.
Kwa hiyo mafunzo haya yanamjengea mtu kufanya kazi ya Mungu kwa kujitegemea,
So these trainings, they build a person to work, I mean to do the work of God independently
kupitia mali zake, kupitia fedha zake, kupitia uwezo wake.
through their wealth.
Kwa hiyo nilipopata haya maono ya umisheni na uinjilisti,
So when I got this vision of the missionary and evangelism,
nilianza kuandaa wafanyabiashara kuwa watumishi wa Mungu,
I started converting the business people to be the servants of God.
na sio hivyo wafanyakazi.
Even the workers, employees.
Na kulingana na maeneo yetu ya kusini,
Now, as according to our environment of southern area,
tuliwashawishi baadhi ya wafanyakazi na wafanyabiashara wakaingia kwenye utumishi.
we convinced some of the workers and business people to enter in this work of God.
Na leo hii tunao wachungaji ambao wamesikia wito sasa kuingia shambani.
And today, we have the pastors that have had the calling to go in the farm.
Na tulikuwa na darasa kule Kongo mwaka jana,
And we had a class like this last year in Congo.
na tayari tumepanda makanisa 8.
And already we have 8 churches in Congo.
Na mwaka huu mwezi wa 10 tutafungua darasa la watu 30 mwezi wa 10 kule Kongo.
Also this year, October, we shall open the class for 30 students in Congo.
Tayari akina mama na akina baba, wafanyabiashara na wafanyakazi wameshajiandikisha kwenye shule hiyo.
All people, workers, ladies, gentlemen, they are ready to start.
Kwa hiyo kwa tukio
So this event today that involving the workers, students,
Ninaamini kabisa moto utawaka.
I believe the fire will start.
Wakati mwingine hutaenda, lakini unaweza ukajenga kanisa, ukasapoti huduma, ukanunua kiwanja, ukafanya kazi yoyote. Sio lazima wewe mwenyewe uende, lakini utafanya hiyo kazi ya umisheni kama nilivyofanya.
You may not go there, but you can support the work of God to those areas.
Tunaamini kwamba tutakuwa na makanisa kama 15
We believe that we are going to have 15 churches in this country, Tanzania,
katika Tanzania hii yatakayosimamiwa na wamishonari hao.
that will be led by these missionaries.
Lakini tuna makanisa nje 15.
But also we have 15 other churches in outside of Tanzania.
Na ndio maana kwenye mafunzo haya ya umisheni na uinjilisti
That's why in this training,
yamejengea sana kwamba tunatumia watu wenye ujuzi ili kwenda kufungua kwenye nchi hizo.
that's why we are using the people who are having knowledge to go in those countries.
Na ndio maana hapa kuna wasomi, madaktari, watu wa kila namna, walimu wa kila namna.
That's why you can see here we have people of different professions.
Kwa hiyo wengine watasikia kwenda Mozambiki, wengine Uganda, kwenda Kongo na sehemu mbalimbali.
Others will have a calling to Mozambique, others Congo, others Uganda.
Jambo la mwisho
Lastly,
katika hili la umisheni,
in this work of mission,
kwamba tunamshukuru Mungu pia tumepata nchi nyingine ya Uingereza ambayo tumepata mishonari mwingine.
we thank God that we have got also a country of England, and we have one missionary there who is ready to serve God.
Huyu dada alisikia wito akiwa na miaka 12.
This lady had the calling when she was only 12 years.
Ni Mtanzania, lakini alipofuatilia kwenye mtandao kazi tunazozifanya za umisheni,
She is a Tanzanian, but when he searched in the social medias the work that we are doing,
akasema, Mchungaji George, nakuhitaji nifanye kazi na wewe.
he said, Pastor George, I need you to cooperate with you in working.
Kwa hiyo tayari tuna tawi kule Uingereza kwa dada yetu Jennifer.
So already we have a branch in England to our sister Jennifer.
Kwa hiyo unaweza ukaona moyo wa umisheni haujali ni namna gani, hata kama unafanya kazi.
So you can see that missionary heart. It does not matter. Maybe you are a worker, you are employed somewhere.
Wito wangu kwa watumishi, ninapomalizia, wito wangu kwa watumishi tuliohudhuria hapa leo,
My call to the servants who are attended here today,
katika awamu ijayo ya mwaka kesho, turuhusu vijana wetu na watu wetu mbalimbali makanisani au hata wewe ulioko hapa, hudhuria haya mafunzo, yana maana,
let us allow many people to join on these trainings. They are so meaningful.
kwa sababu shule hii inajenga kwenye kiroho lakini na maisha pia.
Because this school, it is building us spiritual and also physical.
Kwa sababu hapa tunajenga kwa habari ya lugha pia, tunafundisha lugha. Shule
Because here we are teaching people also about language.
tumeanza na Kireno, lakini mwakani tutakuwa na Kifaransa,
We have started with the Portuguese, but next year we shall teach also this French,
lakini pia na Kichina.
also the Chinese language.
Tumeshapata watu wa kuweza kutusaidia kufundisha Kichina.
We have got some people who are ready to teach Chinese.
Kwa nini kwenye shule hii tunakazania lugha?
Why we are insisting on language in this school?
Kwa sababu ya changamoto kule utakako kwenda.
Because of the challenge where you are going.
Na ndio maana leo wahitimu wetu wataonyesha wanavyoweza kuzungumza lugha.
That's why our graduates today, they will show how they will show speaking languages.
Kwa muda mfupi waliojifunza wanaweza kuzungumza hata kusalimiana Kireno.
Just for a short time that I've learned, they are able to agree to speak this, I mean other languages.
Katika safari zangu za kimisheni
On my journeys, these missionary journeys,
nimewahi kufuatana na watu wengi katika nchi mbalimbali.
I was with several people in several countries.
Changamoto iliyoko ni lugha.
The main challenge was language.
Kwa hiyo wakati ninaanzisha shule hii ya umisheni na uinjilisti, Mungu akaniambia lazima uweke lugha kwenye chuo chako, shule hiyo lazima uweke masomo ya lugha mbalimbali,
So when I planned to start this training, God told me that you have to start even the language training, because language is challenge.
na tutaleta walimu wa kimataifa watakuja kufundisha.
And we shall bring international teachers to teach the language.
Kwa sababu hata mimi nilipoenda mara ya kwanza Mozambiki
Because even for myself, at the first time in Mozambique,
nilipata changamoto ya kutokujua lugha
it was a challenge for me not knowing language.
mpaka nikaibiwa hela katika kubadili.
They stole some money when I was exchanging.
Kwa hiyo lugha inakusaidia hata wewe mfanyabiashara au mfanyakazi, ukitembea kwenye nchi kutokuibiwa, utajua pesa hiyo ina gharama yake.
So language is helping us very much. Maybe you are a worker, you are a business person, it will help you.
Pia mawasiliano, hata kama ni mfanyabiashara itakusaidia.
Even the normal communication, if you are a business worker, it will help you.
Kwa hiyo kuna faida sana kwenye shule hii.
So this school is so beneficial.
Nitoe wito kwa wewe ambaye leo umehudhuria.
So may I give a calling to all of us who attended here.
Kama ni mchungaji, hamasisha vijana wako kule.
If you are a pastor, convince your church members.
Darasa litakapoanza mwakani,
When the class will start next year, attend.
hudhuria, kuna faida.
There is benefits.
Lakini la mwisho kwamba Global Disciple Alliance
But lastly, this Global Disciples Alliance
ni taasisi kubwa ya kimataifa inayohusika na dunia nzima
This Global Alliance, it deals with the whole world
kuandaa watumishi
to prepare the servants of God all over the world.
Kwa hiyo hata vyeti mnavyovipata leo ni vyeti vya kimataifa.
So even the certificates that you are getting today are the international certificates.
Unajulikana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, mishonari na mpanda makanisa.
You are known as a missionary worldwide.
Kwa hiyo ninakualika wewe uliohudhuria leo, kama unatasikia wito,
So I welcome all of us who attended today. If you have a calling,
hata kama hutakuwa mchungaji,
even if you are not going to be a pastor,
lakini unaweza ukapanda makanisa, ukaachia wachungaji.
but you can plant churches and leave to pastor.
Na hata hao tulioandaa sio kwamba ni wachungaji, akiwa wameamua kujitoa, watatoa mali zao, watatoa elimu zao, watatoa na pesa zao, watatoa na muda wao kwa ajili ya kupanda makanisa.
Even these graduates, they are not pastors, but they will volunteer themselves to plant churches.
Na ndicho tunachokifanya shule ya umisheni na uinjilisti.
That's what we are doing, this school of mission and evangelism.
Kwa hiyo nitoe wito kwa mara nyingine,
So may I give a calling for the last time.
darasa lijalo la mwaka wa kesho,
The next class in the next year,
tutakapotoa fomu na matangazo, hudhuria.
when we will welcome people for joining,
Nafikiri utapata shuhuda baadaye za wamishonari hawa ambao wanaenda Kongo, huyu anaenda Mozambiki.
we will get some testimonies here for the pastors who have been in Mozambique and Congo.
Baada ya maneno haya nikutakie baraka za Bwana.
After this short, may I give you blessings of the Lord.
Karibu.
Welcome.
Tuongeze makofi mengi.
May we give claps to our pastor for the short elaboration.
Amen.
Okay, makofi, makofi kwa ajili ya historia hii fupi. Basi tukio linalofuata, the next event is to count in the Portuguese language. Ni kuhesabu kwa lugha ya Kireno. So wahitimu wetu hawa watakuja mbele kwa ajili ya kuweza kuhesabu kwa lugha ya Kireno.
I would like to invite our graduates so as they're going to show us on what they have learned in Portuguese and English language.
Nitawakaribisha wahitimu wetu waje watuonyeshe vile ambavyo wamejifunza kwa Kireno na Kiingereza.
A paz do Senhor. A paz do Senhor.
Bwana Yesu asifiwe.
Vou contar número.
Kwenda kuhesabu namba.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito obrigado.
Asanteni sana.
A paz do Senhor.
A paz do Senhor.
Bwana Yesu asifiwe.
Vou contar em dezena.
Tunaenda kuhesabu kwa makumi.
10,
10,
20,
30,
30, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
50, 60, 70, 80, 90.
Obrigada.
Asante.
Let's clap hands for them.
Wanahesabu kwa lugha ya Kireno.
They were counting in Portuguese language.
Amen.
They are so competent. These are good beginning.
Ni wako vizuri sana, ni mwanzo mzuri.
So the next event is about reading the scriptures.
Tukio linalofuata ni kusoma maandiko.
So I would like to welcome those who are prepared.
Kuna ambao wataenda kusoma maandiko kwa lugha ya Kireno na kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili, na pia kuna ambao watasoma kwa lugha ya Kiingereza na kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaanza na ambao wataenda kutafsiri kwa Kireno kuja kwa Kiswahili.
So we shall start with those who will be reading in the Portuguese and then translate it to Swahili. Then the second will be from English to Swahili. So welcome.
A paz do Senhor. A paz do Senhor.
Bwana Yesu asifiwe.
Quero ler a palavra de Deus.
Anakwenda kusoma neno la Mungu.
Antes de ser criado o mundo, aquele que é a palavra já existia. Ele estava com Deus e era Deus.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Desde o princípio, a palavra estava com Deus.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Por meio da palavra, Deus fez todas as coisas e nada do que existe foi feito sem ela.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
A palavra era a fonte da vida, e essa vida trouxe a luz para todas as pessoas.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Muito obrigado.
Asanteni sana.
Wameiva.
Kwa sababu
Ni hata herufi moja sifahamu. Lazima nifahamu sasa.
basi wanaingia kundi lingine ambao ni Kiingereza kuja kwa Kiswahili. Sogeni.
The other group, they will be start reading in English and then translating to Swahili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
The same was in the beginning with God.
Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu.
All things were made by him, and without him was not anything made that was made.
Vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
In him was the life, and the life was the light of men.
Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you very much.
Asante, makofi kwao.
Clap the hands for them.
Amina. Sasa tukio linalofuata,
The next one is
wahitimu watatuimbia wimbo wa Kiportugizi, wimbo wa Kireno.
our students are going to sing a Portuguese song. Please welcome.
Todos nós estamos aqui para ver o Senhor.
Anahitaji kuelezea nini maana ya huu wimbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Claps to the Lord Jesus.
Huu wimbo wa wahitimu, kama leo ni siku yao muhimu,
This song of the graduates, because today is a very important day for them.
wameimba huu wimbo kuelezea furaha walio nayo.
They have sung this song expressing their joy that they have.
Ndio maana anasema sisi wote tuliopo hapa
That's why they say we all who are here,
tunasherekea,
we are celebrating.
tunasema asante Bwana kwa matendo makuu ambayo umeyatenda.
We say thank you, Lord, for the mighty way, mighty things you have done.
Ndio maana ya huu wimbo.
This is the meaning of this song.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amen.
Amen. Kukaribisha baada ya tukio hili tutakuwa na sadaka.
But before welcome them after this session, we will have an offering.
So we have to prepare our offering bread.
Kwa tuandae sadaka zetu vizuri.
When they finish their preaching here shortly, then we shall go to the offering.
Wakishamaliza kuhubiri kwa kifupi, tutawakaribisha sadaka.
So now I welcome our international preachers.
Kwa hivyo basi tutawakaribisha wahubiri wetu.
So when they'll be preaching English and Swahili.
Watahubiri Kiingereza kwa Kiswahili.
One preaching in English, then interpreting.
Mmoja atahubiri kwa Kiingereza, mwingine kwa Kiswahili. Karibuni tupande. Mara baada hapo watakuja wengine wa
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Gloria George Musa.
Na mchungaji wangu amejitambulisha, na mimi ninaitwa Philoteus Manula, nitakuwa ni mkalimani wake.
Let me take this opportunity to thank my God and my pastors
Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa siku ya leo,
for a wonderful blessing that they gave me
kwa baraka ambazo ametupatia leo
to say the word of God.
kusema neno la Mungu.
Let us pray.
Tuombe.
Lord Jesus, we thank you for this wonderful day.
Bwana Mungu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo.
I thank you for the people who are here.
Tunakushukuru kwa watu hawa, tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea.
We are here to celebrate and to say thank you for all the things that you did.
Tunashukuru kwa kila kitu unachotufanyia Mungu.
In the name of Jesus, I pray. Amen.
Katika jina la Yesu tuseme amen.
Today message title,
Kichwa cha ujumbe leo kinasema
Thanksgiving.
kutoa shukrani.
Thanksgiving.
Kutoa shukrani.
What is Thanksgiving?
Nini maana ya kutoa shukrani?
As we know, many people can thank God through many ways,
Watu wanaweza wakatoa maana tofauti ya kumshukuru Mungu,
but they don't know the definition of thanksgiving.
lakini hawajui hasa nini wanakusudia kwenye maana.
Thanksgiving is an expression of thanks to God, especially to God.
Sisi tunazungumzia shukrani ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
There are many ways that people can thank God,
Kuna namna nyingi ambayo watu wanaweza kumshukuru Mungu,
but I have main ways that people can thank God.
lakini hapa leo tunazo njia tano tu ambazo mtu anaweza kumshukuru Mungu.
First one is prayers.
Ya kwanza ni maombi.
We can thank God through prayers.
Tunaweza tukamshukuru Mungu kupitia maombi.
When a person is waiting for something, maybe he asks for God.
Mtu anaposubiria kitu fulani anamuomba Mungu,
He or she, if she gets it or he gets it, he can thank God through prayers.
lakini mara anapopata kile kitu anapaswa mshukuru Mungu.
Some of them can cry, some of them can be joyful through prayers.
Wengine huwa wanafikia hatua ya kulia, lakini wengine wanakuwa na furaha kwenye hizo sala.
Second thing is offering.
Jambo lingine ni la utoaji.
As we know, many people come to church to give offerings.
Watu wengi wanaweza kuja kutoa kama sadaka au mambo mengine.
For example, in our church we can see they put the different offering, like Thanksgiving offerings.
Kwa mfano hapa unaweza kuona vikapu vimewekwa hapo mbele, ni kwa ajili ya kumtolea Mungu.
But the Thanksgiving I'm talking about here is special.
Hii tunayoizungumzia hapa ni maalum.
Maybe you have been telling God to give you something for a long time.
Labda umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu sana.
Let me talk for example, a woman is crying for a child,
Labda mama anahitaji kupata mtoto,
and she gets the child.
hatimaye anakuja kupata mtoto.
So she could use this way as offering to thank God.
Basi anaweza akatumia fursa hii kutoa shukrani kwa Mungu.
It cannot be coming in front of the people and thank the church.
Na sio lazima aje tu mbele za watu hapa.
But you can also thank God through giving offering to a pastor or doing anything in the church.
Unaweza hata kumpa mchungaji wako, lakini unaweza kutoa pia kanisani.
The other thing is by serving God.
Namna nyingine ni ya kutoa huduma.
You can serve God through many ways.
Unaweza Nyingi.
God at the church, you can sing, you can do many things.
Unaweza ukaomba, unaweza ukaimba, kufanya mambo mengi tu.
But people forgot these little things that you can serve God.
Lakini watu huwa wanasahau namna hiyo.
You can also serve God by cleaning the church.
Unaweza ukamshukuru Mungu kufanya usafi tu kwenye maeneo ya kanisa.
For example, most of the women here cannot serve God through cleaning the church.
Na kwa mfano kuna watu wengi bahati mbaya, mama wengine hata washughuliki kabisa na kusafisha kanisa.
For example, they say, I'm a queen, I cannot clean the church.
Wanasema mimi ni mtu muhimu sana, siwezi kufanya usafi kanisani.
But if you do this, God will give more things to you.
Lakini kama ukifanya hivyo, ukifanya usafi, Mungu atakupa jambo lako.
When we look in 1 Corinthians chapter 1, verse 4.
Kama tutaangalia Korinto 1 sura ya kwanza mstari wa 4.
1 Corinthians chapter 1, verse 4.
Korinto 1 sura ya kwanza mstari wa 4 inasema,
It says that, I always thank my God for you because of his grace given you in Christ Jesus.
Korinto 1 sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu neema ya Mungu mliopewa katika Yesu Kristo.
As we see in the book of Corinthians, God is still emphasizing us to be thankful people.
Ndio tunaona hapa Paulo kupitia kwa Wakorintho anasema sasa namna gani ya kutoa shukrani kwa Mungu.
Even we look in 1 Timothy chapter 4 verse 4,
Lakini pia tukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4,
God is still telling us, even though you are in pain, you should thank God.
bado Mungu anasisitiza kwamba hata kama uko kwenye maumivu lazima umshukuru Mungu.
Don't be just crying when you get in trials or battles.
Pale unapopata majaribu usianze kulia tu, kimbilia kwa Mungu.
You should thank God for it.
Unatakiwa mshukuru Mungu kwa kila jambo.
You don't know why God has given you that trial in your life.
Huwezi kujua kusudio la Mungu kutokana na jaribu hilo.
So there are many reasons that's why people thank God.
Sasa tualike kwa sababu ambazo kwa nini tumshukuru Mungu.
Maybe you have gotten a house that you wanted.
Pengine umepata nyumba ambayo umeitafuta kwa muda mrefu,
Maybe you have gotten a car, a beautiful husband, wife.
labda umepata gari, pata mume mzuri, mke mzuri.
But these are the main reasons that you should thank God for.
Sasa kuna sababu kubwa sana kutokana na hayo kumshukuru Mungu.
You should thank God for his love.
Unaweza kumshukuru Mungu kwa upendo.
As we know, God loved us so much. That's why he sent Jesus Christ to save us.
Tunajua Mungu alitupenda sana na ndio maana akamleta mwana wa pekee atuhudumie.
When we look in 1 John chapter 4, verse 8,
Tukisoma Yohana ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8,
we see there how Jesus Christ saved us with
tunaona vile ambavyo Yesu alitutendea.
and collected our sins.
Alichukua dhambi zetu zote hapa.
Also, we should thank God for his provision.
Lakini tunaweza tukamshukuru Mungu kwa yale ambayo anatupatia.
As we know, many people cannot live without being provided.
Tunajua wengine hawezi kuishi bila kupatiwa hizo huduma.
We should get clothes.
Tunaweza kupata maeneo ya kujenga.
We should get food and many things.
Tunahitaji chakula, tunahitaji vitu vingi vile vile.
But it's not because you're a hard worker.
Sio kwamba unastahili kupata, ni kutokana na neema ya Mungu,
It's because of the God's grace. And that you should thank him.
na ndio maana kuna sababu ya kumshukuru Mungu.
When we read in Daniel chapter 2, verse 23,
Hebu tusoma Daniel sura ya 2 mstari wa 23.
Daniel thanked God because of the wisdom.
Daniel alimshukuru sana Mungu kutokana na busara alizopewa.
Can you only imagine a person thanking for wisdom?
Hebu fikiria, mtu anashukuru kutokana na ile busara tu anayopewa, hekima anayopewa.
What about you being saved? Did you thank God?
Je, wewe unamshukuru Mungu?
So we should thank God for everything that He's did for us.
Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kila kitu anachotufanyia.
Also, we should thank God for His creation and forgiveness.
Na pia tunaweza kumshukuru Mungu kutokana na uumbaji, lakini pamoja na huruma yake.
Everyone who is here is because of God.
Unajua kila mtu aliyoko hapa ni kutokana na Mungu.
God is the one who created us.
Mungu ndiye aliyetuumba.
And Jesus Christ came to save us.
Mungu akamtuma Yesu akaja kutuhudumia.
So we should thank Him about the forgiveness. Every time people made mistakes, can make mistakes.
Tunajua tuna makosa mengi tunafanya, na wakati wote tunafanya makosa ni lazima turudi tumshukuru Mungu, tumuombe Mungu.
But when you go back to God, He forgives you.
Tunapokuja kwa Mungu anatushukuru sisi sote.
So today's message, Thanksgiving. I hope everyone Will get this message, especially in your heart. You should thank God.
Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa moyo wetu wote, kwa kuwa Mungu huwa anatusamehe.
Let me take this opportunity. Let us stand up.
Basi baada ya maombi haya, naomba sasa tusimame sote kwa pamoja ili tuweze kumwomba Mungu.
Everyone to thank God for anything that He did to you today.
Basi tunawakaribisheni hapa, kila mtu ajione moyoni mwake amshukuru Mungu kwa kila mtu Mungu alichokifanya.
Let's pray. Lord Jesus, we thank you for this wonderful day.
Bwana Mungu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo.
I thank you for these people who have been blessed.
Tunakushukuru kwa watu hawa ambao wamebarikiwa.
We thank for the living.
Tunashukuru kwa maisha.
We thank for everything that you did for us.
Tunashukuru kwa kila kitu ambacho unatufanyia.
We even thank for this celebration that
Tunashukuru hata kwa sherehe hii uliotuandalia leo.
Lord Jesus, we need you right now.
Bwana Mungu, tunahitaji huduma yako.
Give them to be thankful.
Tupe kushukuru katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I pray.
Tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
A paz do Senhor. Bom dia, senhoras e senhores.
Bom dia.
Kule nyuma hawajajibu kule.
Amesalimia mabwana na mabibi salamu za asubuhi. Ndio maana amesema bom dia senhores e senhoras. Kwa hiyo salamu hizi mabibi na mabwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii.
Estou agradecer a Deus por essa oportunidade.
Kwa majina naitwa Erasto Ibrahim.
O nome dele é Erasto.
Nitakwenda kufundisha somo.
Vai ensinar esse ensino.
Somo linasema jukumu la umisheni.
E o ensino que está falando com o valor do missionário.
Ngoja niombe kwa ajili ya somo.
Vou orar pelo esse ensino.
Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo.
O Pai, em nome do Pai, eu sou o seu estou aqui neste momento para ensinar essa palavra.
Nami mtumishi wako nimesimama madhabahuni pako kulinena neno lako mtakatifu. Ninakualika Roho Mtakatifu
E a convido o Espírito Santo, anda conosco no dia de hoje.
ukatembee siku ya leo. Neno lako likaguse watu wako,
As suas palavras para toda a gente ser entendida, para nos ajudar.
likatuhudumie Bwana. Asante Mungu.
Obrigado, Deus.
Asante.
Obrigado.
Amen.
Amém.
Basi neno tumesema nasema jukumu la umisheni.
Estou a dizer a importância do missionário.
Na tutakuwa tunakiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19.
Vamos ler no livro de Mateus, 29, versículo 19.
Na huo ndio mstari wangu mkuu ambao nitakuwa nasimamia hapa kufundisha.
É esse versículo que hoje vamos ler.
Mathayo 28
Mateus 28,
mstari wa 19.
versículo 19.
Nitasoma kwa Kiswahili afu mkalimani wangu atatafsiria kwa Kireno.
Yeah. Vai ler em dialeto Swahili e depois vamos introduzir em português.
Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
28 e 19. Vou ler a Escritura Sagrada como está escrito. Está dizendo assim: Chegou-se qual é que mais é importante? Oferta é o altar que santifica a oferta. Por isso, quando alguém samahani kidogo, tumeruka mstari, por favor. Portanto, vão todos os povos do mundo e façam com que sejam meus seguidores, batizando esses seguidores em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os Obedecendo, obedecedores e tudo o que tenho ordenado a vocês. E lembrem disso, eu estou com vocês todos os dias e até o fim dos tempos.
Asante.
Obrigado.
Kwa hiyo tumeangalia maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19.
Quando estamos ver esse versículo que nós vemos, Mateus 28, versículo 19,
Andiko hili kwa kifupi linaeleza jukumu la umisheni.
essa escritura está a mostrar a importância do missionário.
Lakini unaweza kujiuliza kichwani mwako kwamba umisheni ni nini? Inawezekana umesikia lakini hufahamu.
Talvez você tenha dúvida sobre o missionário, não sabe nada.
Nasema hii ni kazi ya Mungu
E às vezes está a dizer esse é o serviço de Deus.
ya kueneza Injili
Esse é para instruir, pregar o Evangelho de Deus
kwa mataifa na maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili.
com todos os países, em todos os lugares em que as pessoas não ouviram o Evangelho.
Kama ilivyo taratibu ya kufikisha Injili sehemu,
Da mesma maneira como está de pregar a palavra de Deus,
tunaweza kufikisha Injili kwa matendo
podemos pregar com as palavras
na tunaweza kufikisha Injili kwa maneno.
e também podemos pregar o Evangelho com em práticas.
Lakini nataka nikuelekeze namna ambavyo Yesu alikuwa anazungumzia kuhusiana na umisheni.
E também quero te mostrar de maneira que Jesus falou sobre isso.
Katika andiko hilo kuna jukumu hapo, kuna majukumu ya umisheni yaliyopo.
Nessa escritura tem as coisas importantes dos missionários.
Jukumu la kwanza,
A primeira coisa,
kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
fazer as pessoas conhecerem Jesus, ser discípulos dele.
Biblia inaeleza kwamba kuna umuhimu wa kulieleza neno la Mungu,
A Bíblia está a mostrar a importância das pessoas pregar a palavra de Deus.
lakini ninaposoma andiko hilo linanifundisha kwamba kuna umuhimu wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
E também quando estamos lendo aqui, estamos vendo a importância de ensinar as pessoas a palavra de Deus.
Nilikuwa ninajiuliza kwa nini Yesu hakusema tu wawe Wakristo.
E eu tive a dúvida, tenho perguntando aqui, por que Jesus não dizia que as pessoas só para seguir a Ele?
Kumbe kuna umuhimu mkubwa wa kuwafanya hao watu kuwa wanafunzi.
Finalmente, é importante de ensinar essas pessoas a palavra.
Nikawa napitia mwenyewe sifa za mwanafunzi.
É por isso que eu sempre vir aqui o valor dessas pessoas ser
Mwanafunzi sifa yake anachukua muda kujifunza.
de ser um membro de Jesus tem que ser estudar, aprender a palavra de Deus.
Kama tulivyo leo sisi wanafunzi wahitimu.
Como hoje estamos nós aqui, estamos concluir, estamos na graduação.
Tumesoma
Nós fomos na escola, estudamos e sabemos o que é fazer um missionário e de que maneira vamos fazer
tukaelewa nini umisheni, tukaelewa namna gani tunaweza kufanya umisheni, lakini namna gani tunaweza kuwafikia watu.
e de que maneira nós vamos chegar às pessoas que não sabem a palavra de Deus.
Kwa hiyo nikagundua kuwa kuna faida kubwa
E descobri que há grande valor
ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi,
de fazer as pessoas conhecer a palavra de Deus.
kwa sababu mwanafunzi ana muda mzuri
Porque a pessoa, quando é feito ser um membro de Jesus,
wa kuelewa kitu ambacho anafundishwa.
e ele vai perceber aquele que você ensinou.
Ni sawa tunaweza kuhubiri mkutano siku moja wa nje,
A mesma coisa, você vai pregar num lugar.
lakini kuna jukumu kubwa linalofuata
Então, quando prega, tem que perseguir ensinar essas pessoas.
la kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
Ensinar essas pessoas a conhecer Jesus.
Na ndio maana utaona global disciple.
É por isso que estamos vendo aqui esse Globo Discípulo.
Maanake unapozungumzia disciple ni wanafunzi.
Quando estamos falando sobre Global Discípulos, são os estudantes.
Maanake mtu akae darasani aelewe.
E quer dizer, a pessoa tem que ser ensinada para saber.
Kwa hiyo hata tunapoenda kuhubiria watu habari za Kristo,
Então, quando nós vamos pregar as pessoas,
tuna jukumu la kuwafanya watu hawa kuwa wanafunzi,
e temos de fazer as pessoas ensinar para conhecer bem esse Jesus.
wamuelewe huyo Kristo. Na unaposoma Biblia vizuri, inakuonyesha kuwa missionari wa kwanza alikuwa ni Yesu.
Quando estamos lendo bem a Bíblia, estamos nos mostrar que o primeiro missionário foi Jesus próprio.
Yeye mwenyewe Biblia imeeleza alipita maeneo mbalimbali,
O próprio passava em muitos lugares e levou muito tempo de ensinar as pessoas.
lakini alichukua muda mwingi kuwafundisha watu. Watu walikuwa wanamuuliza, tuambie kwa habari ya ufalme wa Mungu.
As pessoas estavam a perguntar a ele sobre o reino de Deus.
Yesu akawa anawaeleza kwa mifano,
Jesus estava a mostrar a eles em exemplo.
anawaeleza uhalisia ulivyo,
E ele dizia aquele que é verdade.
na watu wanamuelewa na wengine wanamfuata.
E as pessoas percebiam ele. E outras pessoas seguiram ele.
Kwa hiyo unaona jukumu tulilonalo
É por isso que vamos ver é importante que o missionário tem que ensinar as pessoas.
la umisheni ni kuwafundisha watu ili watakapomuelewa huyu Kristo
Se a pessoa se conhecer Jesus, que eles vão seguir Jesus.
wamshike na kumtendea kazi. Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe.
A paz do Senhor. A paz do Senhor.
Jukumu la pili nalolieleza ni kuwaokoa.
E a segunda parte é que a fazer as pessoas ensinar de maneira que eles ficarão arrependidos.
Kuwaokoa.
As pessoas ficam arrependidas.
Maanake mtu unamshuhudia, unamfundisha habari za Yesu, kisha anaamua
Você prega, ensina sobre Jesus e depois ele aceita crer.
kutokana na kule kuelewa kwa neno
E como ele já percebeu a palavra que você deu,
ulilompa, anakuja wakati anaamua kuokoka.
por fim ele vai chegar o tempo, ele vai aceitar Jesus.
Kwa hiyo utagundua tu sio kuwahubiria tu au kuwafundisha,
Por isso, não é só pregar, só ensinar e também fazer as pessoas receber Jesus.
lakini pia kuwaokoa.
E também as pessoas gostarão de receber Jesus.
Maanake huyu mtu tunapomuongoza sala ya toba,
De maneira em que você vai fazer a pessoa receber Jesus, se a pessoa aceitou, depois será batizado com águas.
anapobatizwa kwa maji, ile nguvu ya injili ya wanafunzi
Isso quer dizer, a força do Evangelho de fazer discípulo faz a pessoa viver e ter a vida eterna.
inamfanya kuishi katika Ukristo. Na ndio maana sasa hivi tunapata changamoto,
É por isso agora temos dúvida.
imani za uongo zinaingia nyingi,
Há fés que são falsos estão a entrar.
kwa sababu watu hawana muda wa kuokoa wanafunzi,
Porque as pessoas não têm tempo de aprender.
hawataki kulielewa neno, wanakariri miujiza.
Não querem ficar a aprender a palavra. Ela está vendo seu milagre.
Kwa hiyo jukumu moja ambalo tunapaswa kulifanya kama wamisheni ni kuwaokoa watu na kuwafanya kuwa wanafunzi,
Então, é importante que nós devemos fazer agora é ensinar as pessoas e fazer ser os membros de Jesus.
kwa sababu watakapomuelewa huyu Mungu watamshika wasimwache kamwe.
Se a pessoa conhecer esse Deus, e aí eles vão agarrar, não vão deixar.
Na ndio maana Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
É por isso que Jesus disse: vão todo mundo fazer as pessoas ser os meus membros, ensinar e batizar em nome do Pai, do Filho, do Santo Espírito.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Santo Espírito. A paz do Senhor.
Kwa kumalizia,
Quando vou ultimar, então aquilo que nós temos, nosso desejo
jukumu letu tulilo nalo ni kufuata agizo la andiko ambalo tumelisoma.
é nós fazer aquela recomendação de Jesus.
Kila mmoja wetu kwa sababu anaijua Biblia
Em cada pessoa, como já sabe a Bíblia,
na kwa sababu tumeokoka tunalijua neno,
como nós somos salvos, já sabemos a palavra, podemos fazer as outras pessoas aceitar Jesus.
tunao wajibu wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
A paz do Senhor.
Mungu awabariki sana.
Deus vos abençoe.
Mungu awabariki.
Haleluya. Praise the Lord. Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ni wahubiri wa kimataifa.
These are the international preachers.
Hebu tuongeze makofi kwao.
Let us clap hands for them.
Kama umebarikiwa, hebu punga namna hii jamani.
If you are blessed, wave hands like this.
Jamani, wanaweza tena kwa kiwango kikubwa kabisa. Haleluya.
They are able, they can preach.
Maneno yao yanaweza kumfanya mtu aokoke, maana yanaeleweka na yako vizuri. Piga makofi kwa ajili ya Kristo Yesu.
Their words are straight, can make someone to be born again.
Basi tunazo kwaya yetu nzuri.
So we have our choirs.
Wakati huu tutawakaribisha Hope Singers, watatuimbia wimbo mmoja pale. Mara baada ya Hope Singers,
Now we welcome Hope Singers Choir.
wataimba Sinai, wakati tutakuwa tunamtolea Mungu matoleo.
After Hope Singers, then we shall welcome the Sinai Choir, and during the Sinai Choir singing, then we shall be giving our offering.
Karibu Hope Singers Choir.
Welcome Hope Singers Choir.
Amina.